Baraka kwenye mikono ya mtu.
Amen.
Kuna muunganiko mkubwa sana kati ya mikono ya mtu na baraka kutoka mbinguni.
Ndiyo. Ehe. Amen.
Sema amina.
Amina.
Ukiwa na mikono imara, baraka za Mungu zinakaa kwako.
Ndiyo. Kabisa.
Ukiwa na mikono imara, mafanikio yanakaa kwako.
Ndiyo. Kabisa.
Lakini adui akiiba baraka kwenye mikono yako, utafanya sana kazi na hutaona matokeo.
Hey. Kabisa kabisa.
Utafanya sana kazi hautaona nini? Ndio wale watu ambao wanashika sana pesa, lakini mwisho wa siku zile pesa haziwafanyii kitu cha maana.
Matokeo. Ndiyo.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Amen. Bwana Yesu.
Paza sauti, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila roho ya wizi iliyoondoka na baraka zangu kwenye mikono yangu, ile roho inaniachia kwa damu ya Yesu.
Kila roho ya wizi iliyoondoka na baraka zangu kwenye mikono yangu, ile roho inaniachia kwa damu ya Yesu.
Sema Bwana Yesu, kila roho ya wizi iliyokamata mikono yangu ikaiba baraka, ikaiba nyota, ikaiba neema, kuanzia leo sema niachie kwa jina la nani?
Bwana Yesu, kila roho ya wizi iliyokamata mikono yangu ikaiba baraka, ikaiba nyota, ikaiba neema, kuanzia leo niachie kwa jina la Yesu.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amina, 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 amina.
Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 na mstari wa 8, soma hapo na Yesu akufanikishe upate kubarikiwa. Tusome
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa 28.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno.
Amen.
Neno la Bwana linasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako
Ndiyo. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, mahali unapohifadhi chakula
katika ghala zako, na mambo yako yote utakayotia mkono wako.
Unaona hiyo pointi?
Amen.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, moja, na mambo yote utakayotia mkono wako.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Yes.
Kwa nini wewe umeanzisha biashara na ile biashara haina matokeo?
Hey. Hapo
Ni kwa sababu baraka za Mungu hazipo juu yako.
hazipo. Yes.
Nani amenielewa? Sema amina.
Amina.
Nani amenielewa? Sema amina.
Amina.
Mfanyabiashara akikosa baraka hizi kwenye mikono yake, wanaweza wakauza wenzake, yeye asiuze.
Ndiyo. Ndiyo. Hey. Kabisa.
Mfanyakazi akikosa hizi baraka kwenye mikono yake, atatumikia serikali ama kampuni ama shirika maisha yake yote.
Hey. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Yote.
Akistafu hana alama ya kwamba kazi nilizofanya zimenipatia kile pale.
Ndiyo. Amen. Sana vigelegele kwa Bwana.
Ndio maana nimekuja na mafuta matakatifu, nitaipaka mikono yako.
Ehe. Ndio.
Chochote unachoshika kiende kikazae baraka mara 100 kwa jina la Yesu.
Hey. Napokea, napokea, napokea.
Ninasema hivi, ukishika biashara ndogo ikakuzalie baraka kubwa kwa jina la Yesu.
Hey. Ndio. Kabisa kabisa.
Ikakuzalie baraka kubwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Ikakuzalie baraka kubwa kwa jina la Yesu. Hebu piga na makofi mazuri upate kubarikiwa.
Amina. Yes.
Umaskini wa mtu unakaa sehemu mbili katika mwili wake, na utajiri wa mtu unakaa sehemu mbili katika mwili wake.
Ndio. Amen. Amen. Hey. Mbili. Amen.
Sehemu ya kwanza hapa kichwani, hapa kichwani.
Ndio. Amen. Yes. Kichwani.
Sema amina.
Amina.
Kama wewe kichwa chako hauwezi kuiona milioni 10 kwamba natakiwa nipate milioni 10 nimiliki kiwanja nijenge, maisha kawaida huje kupataga.
Hey. Ndio. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina.
Amina.
Vile anavyojiwazia mtu ndio maroho ya ulimwengu wa roho pia yanamtengenezea maisha yale yale.
Hey. Yale yale.
Mtikisa jirani, muulize umesikia?
Umesikia?
Muulize umesikia?
Umesikia?
Ndio maana kila siku na kale kamsemo kako kawahenga.
Ehe.
Ukiguswa vipi? Mimi sina.
Eh.
Mwaka huu bwana, tangu Mama Samia ameingia serikalini, tangu Mama Samia ameingia serikalini, vyuma vimekaza.
Ndio.
Haya, wakati wa Mama Samia tuutoe, wakati wa Magufuli ulikuwa na nini?
Hapo.
Sasa wakati wa Magufuli tuutoe, wakati wa Mkapa ulikuwa na nini?
Hapo.
Acheni kumpa jina baya mama wa watu.
Kabisa.
Kila ukikaa Mama Samia vyuma vimekaza. Haya, wakati wa Kikwete nyumba iko wapi uliojenga afu kapokonywa?
Eh. Hapo. Sindikiza na makofi na vigelegele kwa Bwana. Yes.
Sema amina.
Amina.
Uchawi wa kwanza uko hapa.
Kabisa.
Wewe ukiangalia biashara yako unaona hatua gani mbele baada ya miaka 2?
Ehe. Hapo.
Je, ukiangalia familia yako unawaza kitu gani?
Ndio. Hapo.
Mtu anayefanikiwa ni mtu mwenye maono ya tai.
Hey! Kabisa.
Yuko leo hapa 2026, anawaza mwaka 2030 natakiwa niwe sehemu fulani.
Hey! Ndio. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Yaani kabla hujafika ushachola ramani yako ya kwenda kule.
Hey! Kabisa.
Leo nakutabiria njia ya baraka zako ifunguke ukafanye makubwa kwa jina la Yesu.
Yes. Napokea, napokea.
Inawezekana familia yako hakuna aliyewahi kumiliki gari, wewe unayenitazama kamiliki kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Amina.
Inawezekana familia yako hakuna aliyejenga nyumba ya maana, wewe nenda kajenge kwa jina la Yesu.
Hey! Hakuna. Napokea.
Ninataka nibariki wa mama hapa mtaani kwenu, mwende mkaheshimike kwa jina la Yesu.
Ehe. Yes.
Nataka nibariki vijana hapa, uende ukaheshimike kwa jina la Yesu.
Ndio. Napokea.
Wewe sio maskini, achana na masuala aliyekupa wewe ndio akakunyima.
Ehe. Ehe.
Haujanyimwa, ameibiwa baraka. Leo zinakujilia, nenda kabarikiwe kwa jina la Yesu.
Kabisa. Napokea, napokea, napokea. Ongeza vigelegele vikubwa kwa Bwana. Yes.
Anza kupanga mawazo, sema amina.
Amina.
Jifunze kuanza kujiona nani mshindi.
Yes.
Biblia inasema vile ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo anavyokuwa vile vile.
Ndiyo. Vile vile.
Vile vile.
Vile vile.
Ukisoma kitabu cha Yeremia 29, maandiko anasema mawazo ninayowawazia mimi ni mawazo ya amani, ili kuwapa tumaini.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Angalia, mawazo sio mipango, mawazo ninayowawazia mimi.
Amen.
Kumbe Mungu anakuwazia mazuri.
Ndio.
Kwa nini wewe unajiwazia mabaya?
Hapo.
Kwa nini wewe unajiona ni wa chini?
Eti.
Kwa nini wewe unajiona hauna?
Eti.
Amka hapo ulipolala, umefungwa na nguvu za giza.
Amka.
Anza kuwaza makubwa. Na Mungu anakupeleka kule kwenye makubwa.
Yes. Kabisa.
Amsha ufahamu wako.
Hey.
Anza kuwaza kesho yako ya baraka.
Yes.
Sema tena amina. Kuna mwanamama mmoja mwimbaji aliimba, naiona kesho, kesho iliyopangwa na Kwa nini aliiona kesho?
Amina. Ndio. Kesho iliyopangwa na Mungu. Ehe.
Aliiona leo tayari nimeshaitengeneza.
Ndio.
Mungu anipe kesho iliyo ya baraka kwa jina la Yesu.
Yes, yes.
Ninakuangalia wewe unayenitazama kwa jicho langu la kinabii, wewe sio wa chini.
Ndio. Ehe.
Mungu akukatishe nafasi unayostahili.
Kabisa.
Kwa jicho langu la kinabii ninakuona wewe sio wa hapo, nenda viwango vya juu.
Yes. Ehe. Hapana, hapana. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Mguse jirani yako vizuri, muulize umejiwazia mangapi leo kuanzia umeamka.
Umejiwazia mangapi leo tangia umeamka jirani?
Hata kama unakaa chumba kimoja, nisikilize.
Ndio. Amen.
Hata kama unakaa chumba hapo hapo kuna godoro, yaani chumba kile kile kimoja umekikata na pazia.
Kimoja, ndio. Ndio. Ehe.
Tena sio pazia, umekikata na shuka.
Amen.
Umekata na shuka, huku ni chumbani, huku ni sebleni.
Ndio.
Kwa ukiwa unakula sebleni, kijiko kinaangukia mpaka chumbani.
Ehe. Chumbani.
Inabidi uingie chumbani ukakifuate kijiko, ndio utoke tena sebleni uendelee kula.
My Lord. Yes.
Hata kama unajiona hivyo usijikatie tamaa.
Kabisa.
Niulize kwa nini? Sema kwa nini?
Kwa nini?
Yesu huyu ambaye tunasema kwa jina lake alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe.
Ndiyo. Kabisa.
Nani ananisikia? Sema amina.
Amina.
Yesu alizaliwa kwenye zizi la nini?
La ng'ombe.
Mahali pachafu ambapo hakuna anaweza kaenda kukaa pale.
Hey! Kabisa.
Pananuka mavi ya ng'ombe, mikojo ya ng'ombe, lakini ndo alienda kuzaliwa pale.
Hey!
Hiyo inamaanisha nini?
Pale. Ehe.
Hata kama leo una, usijikatie tamaa. Kesho Mungu anakubariki kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Hata kama leo ni wa chini, usijidharau.
Amina. Ndiyo.
Kesho Mungu anakuinua kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Usijidharau.
Kabisa.
Huyu ambaye tunakemea kwa jina lake alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe.
Ndiyo. La ng'ombe.
Baada ya kukuta gesti zimejaa, ikabidi aende akazaliwa kwenye zizi la ng'ombe.
La ng'ombe. Amen.
Wewe unakaa kwenye zizi la ng'ombe?
Hapana.
Kuna mtu akiamka akiangalia anaanza kuhesabu vyombo vyake. Ana vibakuli vitatu, vibakuli 1 2 3, ana visufuria viwili, ana vijiko, ana kijiko kimoja.
Ndiyo.
Yaani kile kijiko kimoja bahati mbaya kimeingia kwenye nguo, atakitafuta macho mpaka anakuwa mekundu. Kwa sababu hana chakulia chakula.
Kabisa, kabisa. Amen.
Sufuria ni hiyo hiyo, akipikia ugali akisahau kuiloweka kwenye maji, basi akija anakuta ugali na angalia yeye.
Ndiyo. Kabisa, kabisa.
Inabidi aanze kuukongoa.
Amen.
Mungu anaweza kukubadilisha kwa jina la Yesu.
Kabisa, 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 kabisa.
Nisikilize kwa makini.
Ndiyo.
Kila hatua ya mtu ni ushuhuda.
Ndiyo. Kabisa.
Kila hatua ya mtu ni ushuhuda.
Ndiyo. Amen.
Mungu hajawahi kumbarikigi mtu kwenye njia nyepesi.
Ndiyo. Amen.
Kwenye njia nini?
Nyepesi.
Hapana, hautaheshimu baraka za Mungu.
Kabisa.
Yesu ameenda, Mungu ameenda kuwatoa wana wa Israeli kwa Farao.
Ndio.
Aliwaahidi ahadi moja nzuri sana. Anamwambia Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli.
Hey. Ndio.
Machozi yao yamenifikiria mbinguni.
Yes.
Nimekumbuka agano nililofanya na baba yao Ibrahim, babu yao.
Amen.
Nikamwambia baada ya miaka 400 uzao wako utaingia utumwani, mimi nitaenda kuwatoa pale.
Hey. Ndio. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Sasa hivi nenda Musa kwa Farao, nenda kamwambie Farao, wape watu wangu ruhusa, waende wakanitumikie.
Yes. Kabisa.
Nani ananisikia? Sema amina.
Amina.
Musa akamwambia vipi? Akamwambia hapana, utakapowatoa pale utawapeleka Kanaani, kwenye nchi zao maziwa, nchi imejaa maziwa na asali.
Amen. Ndio. Yes.
Kikawaida tu nilitegemea Musa angekuwa na akili timamu amuulize Yesu, hivi kuna maziwa bila ng'ombe kuwepo?
Hapo.
Au ng'ombe nani kawafuga?
Hapo.
Kuna asali bila kuwepo na nyuki?
Eti.
Sema tena amina.
Amina.
Lakini wao wamefikishiwa ujumbe wa kina Frank Mnuo, na apeleka kwenye nchi yao maziwa na asali Wakaanza kufurahia, oh yeah.
Hey. Ndio. Kabisa. Oye.
Oh yeah.
Ndio.
Maziwa hamna kununua, asali hamna kunini, kuna maziwa na asali.
Ehe. Kabisa. Ndio.
Lakini sema kweli, Mungu alipowatoa pale, walipita jangwani.
Ndio.
Advertisement ya kwanza, wameenda mahali wamekosa njia.
Ndio. Amen.
Kuna bahari, hakuna njia.
Amen.
Wakaanza kulia, ejo ejo fofikifo ejo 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 ejo.
Ejo. Ejo. Yeah. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Wakaanza kulia, Musa, umetuleta tuje tufe nani huku jangwani?
Amen. Amen.
Makaburi yetu sisi yatakuwa wapi?
Wapi?
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Lakini Mungu kwa sababu alikuwa anawakomaza akili kwamba nyie mnaiona bahari, lakini mimi kwenye hiyo hiyo bahari mimi naiona njia.
Ndio. Hey.
Sema amina.
Amina.
Inawezekana unaumwa, lakini ndani ya huo ugonjwa Mungu anauona ushuhuda kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa.
Inawezekana una madeni, ndani ya hayo hayo madeni Mungu ana ushuhuda wa kukupa fedha.
Kabisa, kabisa.
Inawezekana una huzuni wa ndoa, ndani ya hiyo hiyo huzuni yako Mungu amekuandalia kicheko kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Nataka nikutabirie leo, umezalaulika, inatosha.
Inatosha.
Yesu aenda kuinue kwa jina la Yesu.
Napokea.
Umekataliwa, inatosha. Yesu akufanyie nafasi nzuri.
Kabisa.
Waliokuchukia watatafuta nafasi upya kuja kujipendekeza kwako.
Amina. Yes.
Sema amina.
Amina.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Piga na makofi mazuri tena.
Amen.
Kuna jambo Mungu anaenda kulitenda.
Lipo.
Watu watajiuliza imekuwaje kuwaje?
Imekuwaje?
Mbona tulisema huyu ndio mwisho wake? Wanapofikiria unaanguka hapa, Mungu ndo anapokuinua kesho unaendelea mbele kwa jina la Yesu. Yaani pale wanapozani unaishia, Mungu anaanzisha mwanzo mpya.
Kabisa.
Piga na makofi ya juu kabisa.
Amina. Yes.
Wana wa Israeli wanalia, Musa, mbona hapa hapana njia?
Ndio. Ndio.
Lakini Mungu anamwambia maneno ya ajabu sana.
Ehe.
Musa, kwa nini unanililia mimi?
Hey. Eti.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Mbele.
Hao wa Misri mnaowaona leo ndio mwisho wao, hamtawaona tena.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Inua mikono yako juu, sema kila adui aliyefuatilia maisha yangu, sema leo ndio mwisho wake, Sitaki kumuona tena.
Kila adui aliyefuatilia maisha yangu, Leo mwisho wake. Kumuona tena. Sindikiza na vigelegele na makofi makubwa kwa Bwana. Amina.
Umeiona hiyo?
Yes.
Wakati wao wanalia hawana njia, wakati wao wanalia hawana njia, kumbe Mungu anatengeneza njia, adui yao akate shingo pale pale.
Ndio. Hey. Hey. Pale pale.
Wakati wao wanalia hawana njia, Mungu ameandaa njia ya mauti ya adui yao. Ni wewe wiki hii, shuhudia adui yako anaanguka kwa jina la Yesu. Shuhudia adui yako anaanguka kwa jina la Yesu. Na yeyote atakayeinua silaha, sema ehe, sema ehe, silaha ile ile itakayoelekezwa kwako, ninaitabiria igeuke kampige mwenyewe kwa jina la Yesu.
Wewe, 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 ongeza na vigelegele kwa Bwana.
Kama atainua jini, lile ile jini likamkabe limuue mwenyewe.
Yes.
Kama atainua ugonjwa, ugonjwa ukamuue mwenyewe. Kama atainua madeni, madeni akamuue mwenyewe. Kama atainua umaskini, umaskini ukamkaushe mwenyewe.
Hebu weka mikono juu, sema wakauka.
Wakauke.
Sema wakauka.
Wakauke.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Nataka niongee jambo moja hapa. Na waachia malaika saba wenye mapigo saba, kwa sababu huu ni mwezi wa saba.
Ehe. Ndio. Ehe.
Wameingia njia moja, watawanyike kwa njia saba kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuna mahali kivumbi na jasho kinatokea, watatafuta pa kwenda kwa jina la Yesu.
Kabisa. Ay, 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 ay.
Waliokuandalia aibu wakaaibike wao kwa jina la Yesu.
Yes.
Wakaaibike wao kwa jina la Yesu.
Amina.
Wakaaibike wao kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Wakaaibike wao kwa jina la Yesu.
Yes.
Nisikilize kwa makini.
Ndio.
Haijaisha hii hapa.
Kabisa.
Haijaisha hii hapa.
Kabisa.
Yesu ana kazi na adui yako.
Yes.
Aliyekuwekea ugonjwa mmoja akayavune magonjwa saba.
Ndio. Ay, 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 ay.
Aliyekuwekea ugonjwa mmoja akayavune magonjwa saba.
Ay, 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 ay.
Hebu inua mikono yako, sema nimechoka kulialia.
Nimechoka kulialia nizamu ya adui yangu na yeye aliye kwa jina la Yesu.
Sema ni zamu ya adui yangu na yeye aliye kwa jina la Yesu.
Sindikiza na vigelegele vya shangwe kabisa. Yes.
Nani ameelewa hiyo point?
Amina.
Wao wanalia hawana njia, lakini kumbe Mungu ameandaa njia adui yao aishie pale.
Ndio. Pale pale.
Wao wanalia wanaiona bahari.
Hey.
Ngoja nikwambie, amka ulipolala.
Ndio. Yes.
Majaribu muda mwingine anakujaga na mtaji.
Kabisa.
Yanakujaga na nini?
Na mtaji.
Mtikise jirani, muulize una mtaji wewe?
Una mtaji wewe?
Mtikise kwa nguvu, mwambie una mtaji wewe.
Una mtaji wewe?
Mwambie yapende majaribu, ndani yake kuna mtaji.
Yapende majaribu. Ndani yake kuna mtaji.
Na mtaji wake ni nini?
Na mtaji wake.
Yale maneno wanaokusema mabaya, wakisema amefulia, wanafulia wao.
Ehe. Hey. Wow.
Neema baraka inakuja kwako kwa jina la Yesu.
Yes. Napokea, napokea, napokea. Yes.
Nisikilize.
Ndio.
Tangu nilipojua njia za Mungu hazichunguziki na mawazo ya Mungu hayahesabiki, akili za wanadamu zinapoishia ndipo Mungu anapoanzia.
Ndio. Ndio. Kabisa. Hey. Yes.
Niliheshimu sana mtu anayemwomba Mungu.
Amen.
Nilimheshimu sana mtu anayemwomba Mungu.
Amina.
Inawezekana leo hana kitu, hana nguo, hapigi perfume, havai nguo za gharama, hana connection, lakini ili mradi anamwomba Mungu, njia yake ni bora.
Kabisa. Hey. Kabisa. Hey. Hey.
Kesho anafanikiwa kwa jina la Yesu.
Kabisa, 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 kabisa.
Kesho anafanikiwa kwa jina la Yesu.
Kabisa, kabisa.
Kesho anafanikiwa kwa jina la Yesu. Kesho anafanikiwa kwa jina la Yesu.
Kabisa. Amina.
Mheshimu mtu anayemwomba Mungu, mheshimu huyo mtu. Mwangalie jirani, mwambie jirani, niheshimu mimi. Hujaongea, mwambie niheshimu mimi.
Niheshimu mimi.
Wewe mwambie niheshimu mimi.
Niheshimu mimi.
Kuna habari Mungu ataifanya.
Ndio.
Ngoja nisikize nikwambie.
Ehe.
Mungu anaweza kukupitisha mwezi huu ukaona maisha ni magumu kuliko mwezi wa sita, lakini Mungu anakuandalia mwezi wa nane ni mwezi wa kwako kukunja nne kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Ehe. Yes, mchapie Yesu makofi mengi na vigelegele.
Wakati wewe unakunja nne, maadui zako wanachakaa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, yeyote yule aliyetengeneza mabaya juu yangu, sema leo aende aliye.
Bwana Yesu, yote yule aliyetengeneza mabaya juu yangu, leo aende aliye. Sindikiza na makofi mengi kabisa kwa Bwana. Yes.
Wazungu wanasema back to the sender.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Mwangalie jirani, mwambie jirani, wiki ni ya kwako.
Jirani, wiki ni ya kwako.
Kaa vizuri na Mungu.
Kaa vizuri na Mungu.
Nataka niongee neno moja la baraka. Sema amina kubwa.
Ndio. Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Hakuna anayebarikiwa nje ya kuwa ndani ya Yesu.
Ndio. Amen.
Maandiko anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Ndio. Yes. Amina.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa liende pembeni.
Ndio. Amina.
Lakini lile tawi lizaalo Mungu analisafisha sana ili lizidi kuzaa.
Ndio. Amen.
Sema amina.
Amina.
Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yangu.
Ndio. Amina.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa nje ya tawi, nanyi hamwezi kufanikiwa msipokaa ndani ya Yesu.
Ndio. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Unahangaika na biashara ni kwa sababu umeikumbatia wewe hivyo, hujamwachia Yesu.
Ndio. Amen.
Yupo anayenisikia? Sema amina.
Amina.
Unahangaika na ndoa ni kwa sababu unampenda mume, umemkumbatia hivi, unaacha kumkabidhi Yesu amlinde.
Ndio. Amina.